Subiri sana kwa kweli, lakini kwa sababu nilikuwa najua ukija hapa una good news, nikawa very patient.
Yeah, kazi yako ulionipa nimeimaliza.
Wow. Hicho mimi ndo ninachokupendeaga ndugu yangu, wewe hucheleweshi mambo. Ehe, give me the address. Give me the address. Jay, kuna kitu nimeongea ambacho kinakufanya ucheke?
Kipo
Ambacho ni nini?
kwa akili zako kabisa. Mimi naweza nikakuacha ukaenda peke yako.
He? Jay, yule sina mudu mimi. Come on now, I can handle him. Give me the address.
Bado nampenda sana.
Nampenda nani?
Actually.
Ha, ha, ha. Mimi nampenda Mimi nampenda Aktari. Katika wanaume wote duniani sijaona nimpende Aktari kweli.
Sikiza sikiliza.
Umepata wapi huo upuuzi?
Nadhani unanifahamu. Macho yako tu nikiangalia unaonekana kabisa bado unampenda. Lakini pia nikupe onyo au tahadhari. Hiki tunachokifanya ni kitu hatari sana, tena sana, kwa sababu yule ni mwajiriwa wa serikali, tena jeshi la polisi. Alafu sisi tunaungaunga tu kwa ujanja ujanja. Kwa hiyo si salama sana kwetu.
Ha. Jay, sasa hivi wewe ndio unaniambia maneno hayo? Sasa mbona ulikubali kazi nilivyokuomba ufanye?
Nilikubali kwa sababu ya vitu hivyo.
Kitu gani?
Nadhani unanifahamu. Cha kwanza, napenda sana vitu hatari.
Hilo ndugu yangu nakuelewa. Cha pili.
Cha pili, nadhani unakifahamu. Neno lako kwangu ni sheria na hakuna neno jingine litasimama juu ya neno lako. Wewe ni muhimu sana kwangu.
No, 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 Jay, Jay. Tusiende huko. Just please give me the address.
Hata uniue, siwezi kukupa uende peke yako. So let's go together.